Asante sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe hapa katika YouTube channel yetu na unaendelea kutufuatilia. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujafanya hivyo, basi fanya kusubscribe sasa na kuwasha alama ya kengele ili kujihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, muda huu tumefikiwa na taarifa mpya na mbaya sana kumuhusu kijana wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapa namzungumzia Nyagali Mdude ama Mdude Chadema, ukipenda muite hivyo, maana hilo ndilo jina lake maarufu. Mtazamaji wangu, taarifa hii imeweza kuwagusa walio wengi, hasa wanasiasa wakubwa nchini na wanaharakati mbalimbali, lakini pia wengi wao wameweza kuhuzunishwa na hiki ambacho kimemkuta Mdude Nyagali, kijana huyu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia vile vile mwanaharakati wa haki za binadamu. Unafahamu ya kwamba siku za hivi karibuni ama mara kadhaa Mdude Nyagali amekuwa akiingia katika changamoto kadhaa wa kadha kufuatia mambo mbalimbali ambayo Mdude Nyagali pamoja na wanaharakati mbalimbali wamekuwa wakiyapigania ndani ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, ama mambo ambayo wamekuwa wakitamani yaweze kuwepo, kwa maana kwamba mambo mazuri yaweze kuwepo katika nchi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na wananchi wa Tanzania waweze kupata neema ama kuneemeka. Nikurudishe nyuma kidogo kwa mwaka 2023, mpenzi mtazamaji wetu, Mdude Nyagali, Dr. Willibrod Slaa pamoja na wakili msomi Boniface Mwabukusi waliingia katika changamoto kubwa sana ya kukamatwa na kuwekwa katika kituo cha polisi, yaani lock up, ambapo walidaiwa ya kwamba walitaka kuunda njama za kumpindua Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni baadhi tu ya changamoto na matukio kadha wa kadha ambayo Mdude Nyagali amekuwa akiyapitia, na hiyo nimekupa dondoo tu ama dokezo kwa mwaka 2023. Hilo lilikuwa moja ya tukio zito sana ama changamoto moja kubwa ya Mdude ndani ya mwaka 2023. Mdude amewahi kupitia mambo mengi sana, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, sitaki kuzungumzia mambo hayo sana. Mimi cha msingi kinachonifanya kuja kuzungumza na wewe wakati huu mfuatiliaji wetu ni kuhusiana na taarifa mpya na mbaya sana iliyotufikia kumuhusu Mdude Nyagali, kijana huyu mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia vile vile mwanaharakati wa haki za binadamu. Taarifa kamili kutoka katika chanzo chetu cha habari zinasema mwanaharakati wa Tanzania Mdude Nyagali azuiliwa katika mpaka wa Namanga. Hii ndio taarifa tuliyoipata. Tukaona sasa tuweze kufanya upelelezi ama upembuzi katika kuchakata na kufuatilia kujua ni nini chanzo cha Mdude kuzuiliwa na ni nini ukina ama undani wa taarifa hizi. Ndipo tukagundua ya kwamba kupitia katika account ama ukurasa rasmi wa Mdude Nyagali wa Twitter, kumbe aliripoti ya kwamba tangu saa 2:20 asubuhi amezuiliwa na uhamiaji Tanzania katika mpaka wa Namanga katika safari yake ya kwenda Kenya kwa kile walichodai kuwa yeye amezuiliwa kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Hata alipohoji sababu za kuzuiliwa, ilidaiwa ama aliambiwa ya kwamba wao wamepata tu maelekezo kutoka juu, yani maelekezo kutoka juu. Hizo ndizo taarifa ambazo zimetufikia. Sasa huyu unayemwona hapa kwenye screen yako, huyu ni Anna Makakala, ambaye Anna Makakala kwa kushirikiana na Samueli Mahirane, hawa ndio viongozi wa uhamiaji Tanzania, na hawa ndio wanaendesha mchakato mzima wa taasisi ya uhamiaji Tanzania na kuratibu mambo yote. Huyu Anna Makakala pamoja na Samueli Mahirane Hivi karibuni wameingia katika tuhuma nzito ambapo wametuhumiwa na wakili msomi hapa namzungumzia Peter Madeleka, ameweza kuwatuhumu na kusema ya kwamba watu hawa sio raia halisi kabisa wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na kwamba ni wakimbizi. Hata hivyo wakili msomi Peter Madeleka alikwenda mbali zaidi na kusema wanapaswa wajiuzuru katika nafasi hizo walizonazo, kwa maana kwamba ni viongozi wa uhamiaji wajiengue katika nafasi hizo na kisha mamlaka za nchi ya Tanzania ziweze kuwachukulia hatua Anna Makakala kama ambavyo unamuona hapa, pamoja na Samueli Mahirane kama ambavyo unawaona hapa. Hawa ndiyo viongozi wa uhamiaji Tanzania, na kwamba kufuatia Mdude Nyagali ama Mdude Chadema kuzuiliwa means kwamba lazima atakuwa yuko ametiwa nguvuni, kwamba hawa watakuwa wanahusika kwa sababu ndiyo viongozi wa uhamiaji Tanzania. Sasa tukiachana na hayo, wanaharakati mbalimbali wameweza kuzungumza na kupinga ambacho kimemtokea ama ambacho kimemkuta Mdude Nyagali kwa jinsi ambavyo wamemzuia yeye mpakani, ambapo yeye amedai ya kwamba alikuwa anaelekea nchini Kenya. Wanaharakati mbalimbali hapa lakini pia mawakili wameweza kuzungumzia jambo hili na kuweza kutoa onyo kali na kuweza kulipinga vikali, huku wakisema ya kwamba hii haikubaliki hata kidogo. Tukiangazia mjumbe wa kamati kuu ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, hapa namzungumzia Godbless Lema, yeye ameweza kuzungumza haya yafuatayo, na mnukuu hapa: Hii ni kadhia moja mbaya sana na inafikirisha mtu kuwa na hasira kali sana na watawala wa nchi na watawala na nchi yako. Hii ni kadhia moja mbaya sana na inafikirisha mtu kuwa na hasira kali sana na watawala na nchi yako. Akitaka kuondoka ataondoka tu na atafika popote na itakuwa aibu kubwa kwa utawala wa sasa. Kama ana makosa ya jinai awajibishwe kwa mujibu wa sheria na sio ukatili wa aina hii. Msiwafundishe watu kuwa wakatili na kukinai kuishi ni hatari. Godbless Lema ameyazungumza haya kwa kuambatanisha na taarifa kutoka katika chanzo cha habari zilizosema mwanaharakati wa Tanzania Mdude Nyagali azuiliwa katika mpaka wa Namanga. Mbali na Godbless Lema, hapa kunaye wakili msomi Boniface Mwabukusi, naye alikuwa na haya ya kusema kufuatia Mdude Nyagali kutiwa nguvuni ama kuzuiliwa kuingia nchini Kenya kwa kutiwa nguvuni hapo mpakani Namanga na uhamiaji wa Tanzania ambao upo chini ya uongozi wa Anna Makakala pamoja na Samueli Mahirane ambao pia wanatuhumiwa na wakili msomi Peter Madeleka kwa maana kwamba sio wa Tanzania. Hii ni kwa mujibu wa wakili mwenyewe Peter Madeleka. Sasa wakili msomi Boniface Mwabukusi anasema hivi: amepokea taarifa kwamba ndugu Mdude Mparuka Nyagali amezuiliwa mpakani na maafisa uhamiaji wa Tanzania. Mpaka sasa hajaambiwa sababu za yeye kuzuiliwa. Mpenzi mtazamaji wangu, hii ndiyo habari ambayo imekuwa taarifa mbaya hasa kwa wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa asilimia kubwa tunaweza kusema wafuasi wa Mdude Nyagali, kwa maana kwamba Mdude kuzuiliwa na uhamiaji kwenda huko nchini Kenya ni taarifa ambazo zimeweza kutokuwapendeza walio wengi, hasa wafuasi wa chama cha Demokrasia, kwa asilimia kubwa wafuasi wa Mdude Nyagali. Kufuatia hiki ambacho kimemtokea Mdude Nyagali kama mwanaharakati wa haki za binadamu lakini pia mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wewe ni yapi maoni yako na mtazamo wako? Unaweza ukashare na sisi kupitia upande wa maoni hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati Mwingine.